Wapendwa sana mapadri watarajiwa na mashemasi watarajiwa, naomba hilo kamwe lisiwe kwenu. Mkijua kwamba mna roho na mnafanya kazi ya Mungu, msicompromise. Usitake kupindisha kitu kiende kinyume na maandiko au kinyume na mafundisho ya kanisa kwa sababu wengi wametaka iwe hivyo. Tatueni mfano. Siku moja nilienda kwenye kijiji moja ndani ndani mahali fulani. Sasa nikakuta kile kijiji wana tatizo. Paroko kaniambia hapa tuna tatizo baba paroko, baba padre, baba askofu. Viongozi tumechagua chagua lakini haiendi tu. Na katekista hatuna. Nikauliza kuna shida gani? Basi kulikuwa kuna wazee. Wakasema baba askofu, huyu paroko mkorofi tu. Wapo watu, kuna baba mmoja hapa mzuri kweli. Msomi, anafahamu mambo, anajua kufundisha. Eti paroko anamkataa kwa sababu ana wake watatu. Paroko anamkataa jamaa sio katekista wala sio mwenyekiti kwa sababu ana wake watatu. Wazee wanalalamika. Wengi wazee hao wanakuja kwangu kundi kabisa kushtaki. Sasa ukitaka kuwa politically correct utasema sawa tu wewe sawa mzee wewe njoo. Lakini naomba sana. Fundisheni mafundisho sahihi. Na sio kusema kwa sababu wengi wamesema wataninyima sadaka ergo na waruhusu. Please don't. Don't. Kuna mfano mmoja hii.